Wadau walishauri kufanyike mazungumzo kati ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuona namna bora na inayofaa kuchukua hatua za haraka kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa shirikishi, shindani, wenye uhalali wa kisiasa, yani ile political legitimacy. Kwa hiyo nia yetu kubwa na moja ni kwamba tumuone rais, tuzungumze naye kwa courtesy, tuzungumze na Mheshimiwa Rais ili alione wananchi wanavyozungumza. Ni wito wetu kwa serikali kwamba Baraza la Uongozi la TLS linamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kutoa nafasi ya haraka kukutana na TLS pamoja na wadau wote wa uchaguzi na kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu ukiinclude Chadema kwenye process ile ya mazungumzo unakuwa umeinclude 40% ya voters, kwa sababu ndio range ya Chadema kwenye chaguzi zilizopita. Ukiangalia ile data kwa namna wabunge wake walivyokuwa wakipata na nani. Kwa hiyo ni chama ambacho tukielewana pamoja kama serikali tutakuwa na mchakato mzuri sana wa uchaguzi wenye haki na ambao ni involving. Ni rai na maombi yetu kwa rais, ni vema kama taifa tukae mezani tuone ni wapi tunapokosea, ni wapi tunapofanya vizuri, ni wapi tumeshafanya tumekosea, na tunaweza tukarekebishaje kwa kipindi hiki kilichobaki, ili tumalize zoezi la uchaguzi tukiwa wamoja kama taifa.